Jamani, kuna watu ndio mnalea watoto wenyewe. Chuki zenu, hasira zenu msizipandikize kwa watoto. Umeachana na mama yake ndo unamlea, unaanza kumsakama mtoto kama ndo mama. Umeachana na baba yake, mtoto wa watu mpaka apumui. Tusikuze hizo chuki kwa watoto jamani. Mmekosana sawa, lakini yule mtoto hana hatia. Wewe umezaa na mtu, mmeshindwana, hasira isiende kwa mtoto. Unamkuta mama mishipa inamtoka, anamtukana mtoto wake matusi yote kwa kumkompea na baba yake. Jamani, haiko sawa. Huyo unayemtukana huyo mtoto, hiyo sumu unaopandikiza, kumbuka ni baba au ni mama ajaye, au utamfanya asiwe baba wala mama, kwa sababu atakuwa haenjoy kuwa mlezi. Wapendeni, fill their cup of their emotion. Temana na hasira zako, lea. Sawa? Sio hawa watoto wanabeba dhambi za wazazi wao. Hapana, haiko sawa. Usimlinganishe mtoto wako, kichwa kama fulani, ungemwona alivyo kama mamake, mvivu, sijui kama na Wewe mtoto ana mabaya ya mwenzako tu, lakini yako ndo mazuri. Wewe mwangalie mtoto vizuri, kama hana mazuri yako. Unaanza oh sijui kama nini. Hebu jichunguze na wewe. Mtoto anachukua tabia zote mbili. Kwa hiyo ukiwa unamwangalia mtoto umwangalie kwa majicho yote mawili. Sio unaanza kusema hii tabia za kwenu hizi. Hizi tabia za babako. Hizi tabia za mamako. Na yeye mwenyewe ni mtoto amekuja na tabia zake. Msianze kupandikiza chuki kwa watoto wakiwa wadogo. Acheni. Ni tabia mbaya sana.